Mvutano baina ya serikali na upinzani ikiendelea kushuhudiwa kuhusu maandamano ya Azimio. Sasa kinara wa Azimio Raila Odinga ametoa madai kuwa kuna njama inayopangwa ya kuvuruga amani wakati wa maandamano ya wiki ijayo, akiwataja naibu rais Rigathi Gachagua, mbunge wa Kikuyu Kimani Ichung'wah na mbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro kama manahodha wa mpango huo.
We want to condemn in the strongest terms possible this kind of nefarious criminal plans by these people to try to cause mayhem and bloodshed in our country. We have said ourselves that we are a peaceful movement. We don't want any bloodshed. And we want to urge Mr. Gachagua and his people that the plans you are trying to make are evil and they will fail. We are peaceful people.
Raila akielekezea mishale yake kwa mamlaka ya mawasiliano nchini CAK wakiongozwa na mkurugenzi mkuu Ezra Chiloba baada ya mamlaka hiyo kudai baadhi ya runinga zilikiuka sheria kwa kupeperusha maandamano ya Azimio. Kinara wa Azimio Raila Odinga akisema kuwa hiyo ni njama ya kuangamiza uhuru wa vyombo vya habari, akiongeza kuwa ameondoa marufuku aliyotoa kwa wafuasi wake kwa kutosoma gazeti la The Star.
Mr. Ezra Chiloba, the Executive Director of the Communications Authority of Kenya, CAK, issued an illegal and unconstitutional order censoring the media and threatening sanctions for their truthful reporting of our demonstrations. We agree with Democrats around the globe that the democracy dies in darkness. With this action, Mr. Ruto is opening the full dictator's playbook to kill Kenya's democracy. We in Azimio will not and cannot allow Ruto to take us to the dark days of yesterday.
Aidha, alikashifu hatua ya kukamatwa kwa viongozi wa Azimio waliofunguliwa mashtaka hii leo, akitaka mashtaka dhidi yao kuondolewa mara moja.
These patriotic Kenyans who have been arrested have done nothing wrong. We demand that the charges be dropped unconditionally with immediate effect.
Odinga na wandani wake wakishikilia kuwa wataandamana hadi matakwa yao kusikizwa. Dennis Mwendwa, Undugu TV.